Ya girlfriends.
So are you? Uko aje?
Mambo, niko poa, uko aje?
Nifunge na roko? Eh?
Eh, funga na roho, unajua siku hizi siamini huku sana.
Eh?
Uko aje?
Niko salama kabisa.
Eh, umekuja?
Eh, nimekuja.
Karibu. Kamzigo ni kangu ama?
Eh, eh, eh.
Eh,
Kumekuwa aje? Nimekumiss.
niko tu mimi.
Ah, ni vile nimekuja na hii leo, ni vile ile siku ingine uliniambia haupikangi chakula mingi unahesabu wageni, nikasema next time nikikuja nitakujanga kama nimejipanga.
Eh, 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 eh.
Shika, nimekuletea hata shopping bag. Ndio hii nimepika kachakula nikasema instead ya kukujanga kwako mkono tupu, acha nikuje na chakula.
Mm.
Eh, na uko down, ni nini uko mgonjwa? Eh, usiniambukize corona. Ni nini shinda?
Hata si mgonjwa. Si ni huyu chali yangu aniongeleshe.
Akuongeleshi?
Mm.
Oye, ai pole. Acha nichukue sahani hapa nikuje tukule. Sasa mbona akuongeleshi?
Mimi sijui.
Sasa hiyo ndio maana unaniongelesha na sauti iko down hivyo.
Siku mbili mtu hajakuongelesha.
Eh, kwani huku kwako hakunanga vijiko?
Angalia vizuri. Ni ziko hapo.
Oh, ndio hizi. Ah, sasa nga friends, shikilia hapa.
Mm.
Hii ni avocado.
Na hiyo avocado ni kubwa.
Ni kubwa, I hope itakuwa ndani kama venye iko sahi. Sasa unaona venye ulisema kwako mtu akikuja kwangi umehesabu wageni.
Mm.
Unajua mimi nimegrow up mahali kuko na chakula kabisa, so ona, look at that.
Na inakaa tamu.
Hey, kagitheri kameenda shule.
Mm. Sana.
They attended group of schools and graduated to join a private university.
Na I'm telling you, hey, inakaa tamu.
Hey.
Mm. Hii ni tamu hii.
Hey, acha sasa nimalize uniambie about that boy. Ah, hata imebaki nitakuongezea wewe ukitaka, wewe kula hii ndio mingi.
Mm.
Ama niongeze.
Ongeza usijinyime.
Siwezi jinyima, hata nimeacha ingine kwa nyumba. Na isaekelea kwa kale kakitu.
Mm. Eh, ekelea tu hapo usisikie. Hata hapo chini hakuna mtoto atagonga. Na huja kuja sana kisu tu celebrate.
Ulisema hutawahi nunua kamesa.
Ah, pesa ya kununua meza itoke wapi? Sasa avocado tutakulaje?
Eh. Eh, oh, ah. Haujuangi kukata avocado hivi?
Eh, hapana, sijui.
Unakatanga hivi na the back of the spoon.
Eh.
Eh. Ah, sasa nini huyo kijana wako akuongeleshi?
Mm. Imagine hajanipigia group of schools.
Uwe, ona. Rekingwire. Ai, kinakaa vizuri.
Mm. Kuna maji.
Mm. Hii ni maji maji hata si tamu na venye kinakaa vizuri.
Mm.
Acha nisikiange.
Sasa huyo kijana
Mm.
hajaniongelesha siku mbili.
Siku mbili tu.
Na hata ishi sianiishi na hapa chini na hata watchman anapita hapo kona. Kitambo alikuwa anamtuma anamwambia kuja nisalimie, siku hizi hata anitumi.
Ngoja, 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 ngoja. Nikuulize ngau friends. Yaani wewe uko na stress sababu mtu hajakuongelesha siku mbili. Wewe unajua mimi hatujaongea na Mwiti, tuliongea na Mwiti ile time alienda Meru ilikuwa lini? Last month but the other one. Hiyo ndio mara tuliongea na bado najua tunapendana. Anakuongelesha kila siku kwani wewe ni oxygen? Sasa nini mnaongeanga kila siku shwari? What do you discuss?
Venye umeshinda, venye uko.
Ai, sasa hata akikuongelesha hivyo nikuulize shwari ngau friends. Kitu kama hiyo ndio inakustress.
Sema 24 24.
2 days only.
Mm.
Ah, hizo ni kidogo sana. Unajua kwa relationship wewe uko na maisha yako na yeye ako na maisha yake. Si kila saa kila saa mmetext hapo, kwani ana kazi ingine? Mimi hata nikakuwa na mwanaume tunaongea hivyo kila saa kila saa, mimi naweza muacha. Unajua kwa nini?
Mm.
Kwani ana life? Kila saa akae hapa kwa uso yangu anisuffocate.
Lakini unajua hiyo ndio kipimo cha mapenzi.
Venye mnaongea.
Mm.
Oh, mimi najua Mwiti ananipenda. Sisi tumefanya project mingi sana na hatuongeangi kila siku.
Chunga usiachwe kwa mata. Wameachwa wengi.
Matagani. Matagani, weka hapo.
Pengine huko kwao wako na msichana mwingine hapo ndio maana amekaa hivyo. Na naona uko tu hapa unajifanya ati venye anakupenda.
Relationship kuongea kila siku si measure of trust.
Ni
Ni Lack of work. Mko hapo tu kila saa, you are in each other's life mpaka maisha, mpaka mapenzi inakuwa boring.
Acha nikwambie.
Be an interesting girlfriend. Kosa kumuongelesha mwezi mmoja na uone maisha itaenda.
Yes. Acha nikwambie ile siku utaachwa wewe.
Ya Mau Mau ya sai. Ya sai lazima muongee ndio mjue bado mko pamoja. Ai, hiyo si kundepend na mtu sana. Mimi siwezi taka mapenzi kama hiyo, girlfriend. Sikia wewe, hebu be an independent focused woman. Akikosa kukuongelea life, kukuongelesha life goes on. Akikuongelesha wewe and good. Si kila saa umekwamilia mapenzi hivi.
Hapo mapenzi ni muhimu. Mapenzi ni kiboko.
Ndio maana unapatanga boyfriend unatutoka tunakuonanga tu ukiachwa ndio unakuja kuniambia Gatwiri nimekumiss.
Girlfriend, who side are you?
You are saying but you are acting stupid. Mbona una put your happiness on someone else's mess? Well, hata si someone else, you are putting your happiness on simu. Unajua tunaweza amka kesho tupate hao mapresident wote wamesema simu sibaniwe turudi the old ways. Sasa utakufa. Girlfriend surely.
Girlfriend, naona hata uko side yangu, naona unamtetea.
Hebu kura.
Mimi hata sina appetite.
Hiyo girlfriend ilikuwa independent which is very bad. Yaani mimi nimepika githeri. Do you know the time and the Unajua the thing is, girlfriend. The thing is,
Ulikuwa unileta chakula alafu unigeuke.
you don't understand the amount of time and effort and the passion I put into making this githeri. The whole time sasa ni umenifuria ni kama ni mimi nimekuwa heartbreak. Hoi, let me eat my githeri. Unajua nilitake how long kutoa hizi minji ndio zitoke mingi hivi, kutoa moja moja hivi na kuthandura mpempe we.
Kula basi.
Nikule chakula yangu yote na wewe uko hapa tu na ndunga ndunga chakula yangu. Unajua venye nilichoka?
Hata sikuwa na appetite mimi.
Mimi acha nikwambie girlfriend, mimi sijawahi achwa na mtu nishindwe kukula. Unashindwa aje kukula shwari?
Sina.
Sasa ukikufa saa hii sababu ya njaa, huo mtu atakuwa na text watu wengine.
Saa hiyo sitakuwa.
Ebu jiheshimu. Respect yourself. Ah. Mimi nilikwambia I like independent boss alpha female. Wenye wakitembea huku,
Even the strong cry.
Even the strong cry, they cry for a reason. Wewe sasa nikikuwa huo mtu hata ni eti ako hospitali. Wewe mbona usimpigie?
Bonanza. Na sina mpigia shiki.
Oh, umempigia ashiki. Inaumanga.
Sitaki, asante. Si umechukua ukule, si ukule tu.
Okay, sawa. Anyway, girlfriends, mimi acha nikwambie kitu moja. Siwezi stressiwa na mtu nishindwe kukula. Naweza pata stress lakini nishindwe kukula. Sasa mapenzi inaingiliana wapi na chakula?
Siku yako inakuja.
Pole basi. Pole.
Siku yako is comes and it is done fast.
Ah, nilikuwa nimekumisi. Sasa hakuna kitu kingine tutaongea ni heartbreak. Unajua mimi sipendi haya tukidiscuss wanaume sana.
Oh, mimi sasa my issues are non issues.
There are issues tumediscuss, nikakwambia ujipende, jiheshimu, respect yourself, get your life together, have friends. See, I have delivered myself.
Asante kwa githeri yenye umekuja na ukakula. Unasikia madharau?
Sikia venye nasikia vizuri.
Unasikia madharau? Umekula ukashiba, sasa unacheua, nikuonyesha Mungu tubo. Unanionyesha tubo sasa, umeshiba. Unaniambia fanya hivyo. Beba yote.
Ati sasa nikose kukula sababu uko heartbroken?
Beba yote enda ukakule kwako.
Nitabeba. Anyway.
Na wewe usiwahi kuja kwangu ukiwa na mashida, utaona kitu nitakwambia.
Sasa we nilikuja ukaniambia wewe uhesabu wageni ni vile mimi ni eti me I'm not hurt like yours.
Haya basi, beba chakula yako utoke kwangu. Sitaki kukuona, shika hata makaratasi zako, shika. Niondokee.
Ah, yaani unanifukuza Shiphira. Kwani ni mimi unadhani ni mimi wewe mwanaume wako anaongelesha?
Toka kwangu. Toka haraka. Unaniwestia time nirudi kulala.
Oh, unadhani siendi? Wewe utashangaa. Mimi nakwambia acha nikuachie hii and just in case you change your mind.
Beba, si umesema unabeba, unaniwachia nini?
Hii nabeba, hii nayo ni TS, acha hii ndishi kwanza ndio nabebeanga chakula. Acha nibebe hata hii kibokando. Thank you. Girlfriends we, ukikuwa ukipona, I love you.
Ananioga.
Hiyo si mapenzi. Hiyo ni kiwaru kinakuuma na nilijua unataka kuniua. Hata hii githeri yako siwezi kula. Na nilijua. Kwenda huko alikuwa nadhani sitakula hii githeri.